Ndugu zangu, hadithi ya nne, sala hii nadra sana kuisikia, na anaweza akatokea mtu akasema hizi hadithi nyingine, sala nyingine hazijathibiti. Si vizuri kubishana, lakini nitaieleza nimeitoa wapi, ili mtu kama ni talibul ilm aende akasome mwenyewe. Wajibu wangu mimi ni kufundisha umma. Tuwezi kufanya ubishani kama tuko kwenye draft. Maanake watu kwenye draft ndio wanabishana, wanapokuwa wanalana. Kwenye draft watu wanalana. Unasikia jamaa kamla huyu, huyu kamla huyu. Eti kwenye draft watu wanaliwa au waliwi? Ndugu yangu anacheka. Kwenye draft watu wanaliwa au waliwi? Na mbona mmekauka? Kwenye draft watu wanaliwa au waliwi? Si anasema jamaa kaliwa. Sasa kwenye draft anakubali kaliwa. Isipokuwa kwenye draft ukimwambia oya mwanangu unaliwa, oya tuheshimiane. Mimi kakwambia nani kama naliwa? Lakini kwenye draft na kwenye karata mwezi wa Ramadhani watu wanalana, wakati huku tuko msikitini subhanallah wa bihamdi, kuna dume linaliwa. Laliwa kabisa. Maana kwenye karata kuna mzungu wa pili na mzungu wa tatu na mzungu wa nne, au sio? Na siku zote unakuta jamaa hapa kaliwa na aliyemla huyu jamaa na anafurahi. Yaani dume linafurahi kuliwa na dume la wenzie. Lakini na siku nyingine mke wa mtu analiwa kwenye karata. Wewe mwenyewe uko subha innaka afuwu tuhibbul afwa. Mama watoto analiwa huko nyumbani kwenye karata. Sio katazi kwamba nini, lakini ndiyo lugha hivi sasa mjini. Mtanzania ukimwambia umeliwa ugomvi au unasemaje? Mtanzania ukimwambia jamaa anabanduliwa wewe. Anabanduliwa. Sasa kwa mtu asiyekuwa Mtanzania anasema kwani kuna kitu kimemganda? Sio kwamba kimemganda, anabanduliwa wapi? Kuna suruali nyewe vijana mnavaa. Sheikh Juma, kuna suruali mnavaa vijana zimechanika hapa mbele. Ushaziona Sheikh Juma? Zile suruali unajua zinaitwaje? Swaga. Au sio? Inaitwa swaga. Yaani zinakuwa zimechanika chanika mbele, magoti, mapaja yanaonekana, swaga. Mtoto wa kike swaga, mtoto wa kiume swaga. Na alafu mpaka huku nyuma unakuta mifuko imechanika nako huku nyuma swaga, swaga. Sasa unamuuliza unaswagwa mbele au nyuma? Hakuna jibu. Mimi ningeomba Waislamu, hasa vijana wa Kiislamu, naomba mjitambue. Msigeuzwe bendera. Umesikia? Msigeuzwe bendera. La takun imma. Usiwe tu in ahsana an-nasu ahsanta wa in asau asata. Watu wamefanya vizuri na kwani nimeona wanacheka na mimi nikacheka. Nimekuta wanalia. Kwanza waulize eti kwa nini mnalia? Wewe unafika unasema hiyo ni comment. Sasa hadithi inayokuja hapa ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Huyu sahaba ndugu zangu nadra sana kumsikia. Sasa mimi nimefanya kusudi angalau kwa muhtasari tumjue na kazi aliyoifanya radhiyallahu anhu. Anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ni nani? Wanasema huwa Khalid ibn Zaid ibn Kulayb ibn Thalaba ibn Abd Amr ibn Auf ibn Ghanam au Ghunm ibn Malik ibn Najjar ibn Thalaba ibn al-Khazraj ibn Haritha ibn Thalaba ibn Amr ibn Amir ibn Haritha ibn Mri al-Qais ibn Thalaba ibn Mazid ibn al-Azd ibn al-Ghawth ibn Nabt ibn Malik ibn Zaid ibn Kahlan ibn Saba Abu Ayyub al-Khazraji an-Najjari al-Maliki al-Ansari al-Madani radiyallahu anhu. Huyu anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Mama yake mzazi Abu Ayyub alikuwa anaitwa Zahra bintu Saad ibn Qais ibn Amr ibn Mru' al-Qais min Bani al-Harith ibn al-Khazraj min as-sabiqina ila al-Islam. Huyu ndio Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Amekufa mwaka wa 52 Hijria na amezikwa pale Istanbul. Abu Ayyub al-Ansari amefia Istanbul. Zamani walikuwa wanaandika wanachuoni kwamba wadufina fi biladi Rum, amezikwa katika miji ya wazungu.
Ukisikia Rum, kuna Rum na Ruma au Roma. Rum ni wazungu na Roma ndio hiyo nchi. Sasa Abu Ayyub al-Ansari amezikwa pale Istanbul 2019 katika safari zetu za kwenda kujua maeneo ya historia, nilipita pale Istanbul kakaa siku tatu, kaenda kupaona alipozikwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, na alipokuwa akikaa mara nyingi sana kusoma Qur'an. Kuna msafu mmoja mkubwa sana umewekwa pale katika kigoda, ndipo ambapo alipokuwa akikaa na kaburi lake lipo pale nje radhiyallahu anhu. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia kidogo kwa ufupi, baada ya kuhama kutoka Maka kuja Madina, alifikia Quba. Alipofika Quba, akafika pale akapata nyumba ambapo ndani hivi sasa ni ndani ya msikiti wa Quba, pale ambapo anaposalishia imam na kwenye mihrabu yake na mimbari yake, unakuja safu ya nyuma yake, unakuja safu ya pili nyuma yake. Sasa pale pahala ndipo Rasulullah alipofika pale, kaingia Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa saa 2 saa 3 akaondoka pale, akawa anakwenda wapi? Anakwenda ambapo ndipo hapa alipokuja kuishi na ndipo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Quba kwenda pale katika Masjid Rasulillah ni kama kutoka hapa na kwenda Sheikh, inaweza kafika Sheikh Juma, inaweza kafika pale masjid, inaweza kafika msikiti wa Mwembe Chai na tuseme msikiti wa Kagera pale, msikiti wa Kagera. Kwa mtu ambaye anatembea vizuri kwa miguu, kitembea mwendo mzuri dakika 25. Sasa alipofika kuna sehemu inaitwa Wadi Bani Atika, wenyeji wa pale manake Madina siku ile ilikuwa ni furaha ambayo haina mfano. Mpaka Ijumaa Mtume ikamkuta pale, akasali Ijumaa pale. Sala ya kwanza ya Ijumaa Mtume ameisalia pale sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kutoka pale Mtume, baada ya salatu Ijumaa, akaelekea mjini Madina. Alipofika Madina akawakuta kuna watu wenye pesa zao. Katika watu ambao walikuwa na pesa zao na ana nyumba ya ghorofa, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Bwana mkubwa huyo alikuwa na mzigo, alikuwa na hela. Msije mkaona kama nyie nyumba za ghorofa mmeanza nyie, wameanza wakati huo. Waarabu walikuwa nazo wakati huo. Chukua mfano, nikieleza namna hii mtu anaweza akawa anasema jamaa anaeleza kwa sababu ukweni kwako. Sasa usipopenda ukweni kwako upende wapi? Usipopenda ukweni kwako au kwenu upende wapi? Na kama ni ukweni kwako na kuna kitu kizuri. Kama umewahi kwenda Pangani, Pangani kando kando mwa ziwa, samahani, kando kando mwa mto Pangani kuna majumba ya ghorofa ya Waarabu. Kando kando mwa mto Pangani karibu na kijibandari kuna msikiti umejengwa hivi sasa una miaka 1000. Kijimsikiti kidogo sana ambacho mara nyingi ni ninapokuwa niko Pangani angalau huwa nafanya kusudi tu nipate sala yote katika sala za sunna au sala ya faradhi. Sasa kuna majumba ya ghorofa pale yamejengwa na Waarabu miaka hiyo. Lakini ukitoka pale unakwenda pale kwenye feri. Baada ya feri kuna jumba la mkuu wa wilaya. Lile jumba unajua mwenye nyumba ile ni nani? Historia ya kweli hii. Mwenye nyumba ile ni Mu'man, anaitwa Muhammad ibn Salim Ash-Shakhsi. Nyumba ile imejenga mwaka 1815. Nyumba ile bado ipo. Na nyumba ya ghorofa ile. Mwaka 98 mwezi wa pili mpaka hapa juzi 2000 na mlango wake ule ulikuwa ni wa rangi ya kijivu. Pale palikuwa pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekwenda kupangalia zaidi ya mara 15. Siku moja Sheikh Juma nilikuwa nyuma hapa kwenye yale majengo karibu na msikiti wa Istiqama. Kijana mmoja katika wale magaida anawaeleza kwa Kiingereza wazungu.
Kwamba hapa ndipo Waarabu walipokuwa wanaweka watumwa wa Afrika, wanawaua, wanawaingiza kwenye mashimo, hapa wanaingia katika mto Pangani. Asema uongo. Panapozungumza utumwa wanasemwa Waarabu. Mimi sio Mwarabu wala sina damu hata harufu, mimi Muha, sawa. Lakini mtu kama anasemewa jambo baya lisilokuwa lake, usikubali kwamba Waarabu wameleta utumwa. Haya, sawa. Swali linakuja, babu yake Tyson aliyompeleka Marekani ni nani? Ni Mwarabu. Hivi mnajua wanapokuwa na utuhumu Waarabu, unajua behind ya Mwarabu kuna nini? Sijui mnajitambua? Mnajitambua? Lakini hivi kilichompeleka Livingstone nyumbani Kigoma kule ni nini? Livingstone si muhuni yule, amefuata njia walio, kwa sababu Waarabu wameingia hapa Kilwa. Samahani Sheikh Juma, yani joto la historia limeingia kichwani. Sawa. Waarabu wameingia hapa Kilwa awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja wa Yaman wakati wa hijra kwenda Ethiopia. Awamu ya pili mwaka 86 Hijiria katika daula Umawiya, Umayya Empire, mwaka 86 wakati wa Abdul Malik ibn Marwan hapa Kilwa. Waislamu wanaingia Kilwa mwaka 86, kipindi cha sahaba. Sahaba wa mwisho kufa duniani mwaka 100. Kilwa wanaingia Tanzania mwaka 86. Ukienda Malindi, kando kando mwa bahari ya Indian, kuna sehemu kuna mnara wanasema mnara wa Vasco da Gama. Wanasema Vasco da Gama pale ndipo alipoanza safari ya viungo vya vyakula kwenda India. Tuseme ukweli, tangu lini mzungu akajua kula vyakula vizuri? Mzungu anajua kupika? Mzungu si mpishi. Wapishi wa Arabu, Wahindi, wa Somali, hao ndio wapishi, wanakupikia chakula mpaka unaona raha. Mzungu kwa sisi watu wa Kigoma sisi tunasema anazabika tu, anaingiza kwenye maji ya moto, katoa, anakula, sio chakula. Sasa kayangalia yale majengo ya Pangani miaka hiyo, majumba ya ghorofa. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub al-Ansari, Mtume alipoingia Madina siku ile alifikia nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, akampa Mtume apartment ya kuishi radhiyallahu anhu. Kidume cha kwanza kumpa apartment Mtume ya kuishi Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, pamoja na Abu Bakar Siddiq ndio alikuwa ameingia. Na waulizeni swali, mimi na nyinyi tunajua walimu wetu wa Qur'an na maimamu wenu waadhini wenu wanaishi wapi? Mnajua thamani ya hawa watu? Mtume ameishi pale. Leo na kesho, chukua ramani ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingia mlango namba 1, babu salam. Unamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka, kiasi unachotaka. Unakwenda pale kwa Abu Bakar Siddiq, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Unakwenda kwa Umar, salamu alayka ya khalifat Rasulillah. Kisha unatoka katika mlango mdogo kama huu, unaitwa babu Baqi' al-Gharqad, umeandikwa pale juu. Ukitoka kwenye ule mlango kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mimi nimejuaje? Na mimi nimetoka Kigoma huko. Nimejuaje? Mwaka 91 mwezi wa 9 naingia Madina. Walimu wetu walichukua mwezi mzima kututembeza maeneo ya historia pamoja na kufanya umra. Kuonyeshwa hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, mpaka alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo si rahisi. Inawezekana hata mtu wa Madina asikwambie, lakini mimi nitakwambia hapa imeonyeshwa na walimu. Sasa huyu Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, msikilize anasemaje? Anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, kana yutminu arba'a rakaati, mtume alikuwa akiendelea kuswali rakaa 4. Sikiliza vizuri maneno ya bwana mkubwa huyu. Na mtume aliishi nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari kabla hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Riwaya ya kwanza anasema miezi 6, riwaya ya pili anasema ni miezi 7, mpaka mtume akaja akapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Kana yutminu arba'a rakaati Alikuwa Mtume anaendelea kusali rakaa nne kila siku, inda zawali shams, jua linapopinduka. Sikilizeni vizuri sana kwa wale ambao tunakuwa tuna shida, sawa. Inda zawali shams, jua linapopinduka. Dar es Salaam hivi sasa jua linapinduka saa ngapi? Na 6:30. Kwa hiyo kwenye saa 6 na dakika 5 itakuwa bado halijapinduka, au na dakika 10 kwa majira ya sasa, kwa sababu hivi sasa muda una nini kidogo. Jua linapopinduka, faqultu, anasema nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, yupo ndani ya nyumba yake, innaka tutminu hadhihi al-arba'a rakaati, mbona nakuona unaendelea kusali hizi rakaa nne inda zawali shams, kila jua linapopinduka, swala gani hii? Faqala, Mtume akamwambia Abu Ayyub, inna abwaba samai, hakika milango ya mbingu, tuftahu inda zawali shams, huwa inafunguliwa jua linapopinduka. Hapa tunapata fundisho kwamba unapokuwa karibu ya shehe uwe na tabia ya kuuliza mambo ya faida, siwe na tabia ya umbea. Sawa? Ukiwa karibu na shekhe usiwe mbea. Ukiwa mbea na shekhe mwenyewe utamwambukiza umbea. Maana mbea jumlisha mbea unapata mbea square. Mtume akamwambia inna abwaba sama, hakika milango ya mbingu, tuftahu, inafunguliwa, inda zawali shamsi, jua linapopinduka. Mtume akamwambia fala tartaj, akamwambia fala tartaju, milango hii haifungwi hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe dhuhuri ndio inafungwa. Fa uhibbu an yas'ada li fi tilka saa, kwa hiyo na mimi napenda mambo yangu yani yapande katika kile kipindi, khairun, mambo mema, kwamba ile kipindi milango iko wazi ya mbingu na mimi napenda mambo yangu yaende. Maana yake ni kwamba inapokuwa milango imefunguliwa, jua linapopinduka, matendo mema yanakwenda. Jamani, ina maana kwamba hata kama kuna kheri yako unataka kuifanya, we angalia tu time, jua lishapinduka. Kwa hiyo una kheri yoyote to fanya, alafu unaambia ya Rab, huu ni muda milango ya mbingu imefunguliwa, naomba. Usione tabu, usikie kwamba mtu atakuona watu wengine bana. Hapana, achana naye. Kullu nafsin bima kasabat, kullu nafsin, kullu ni harfu al-istighraq na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, yani kila mtu ataulizwa yake, kila mtu matendo yake yamewekwa akiba pale. Haya, yule bana Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza Mtume sala salam swala yenyewe inavyoswaliwa, akamwambia afi kullihinna qiraa, je, rakaa zote nitasoma alhamdu? Qala, Mtume akamwambia naam. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Qultu, anasema nikamuuliza tena Mtume, hal fihinna taslimun fasilun, je, katika hizi rakaa nne kuna salamu ya kutenganisha rakaa mbili halafu nitoe salamu? Qala, Mtume akasema la, hapana. Rawahu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir hadithi 3854, والسيوطي في جامع الأحاديث حديث 141421، والترمذي في الشمائل المحمدية حديث 285، والطبري في تهذيب الآثار حديث 340، والحاكم أبو عبد الله في المستدرك حديث 461، وصححه شيخ الألباني رحمه الله في مختصر الشمائل المحمدية للترمذي، ikiwa ni hadithi 249. Hapa tunapata fundisho kwamba salatu zawal. Kwanza swala hii inaitwa nini? Zawal, sio zawadi. Mmenielewa? Inaitwa swala gani? Zawal, sio zawali. Ile al lam ya mwisho zawal. Zawal. Unajua kuna majina mengine ukiyaita unaweza ukaita ukatoa utamu. Kwa mfano mtu anaitwa Qasim, unasema Kasimu, la, ushatoa hata utamu. Lakini unasema Qasim Muhammad, anasema Muhammadi, oh, ile ladha yenyewe ishaondoka. Kwa hiyo ni zawal. Inaitwaje?
Kwa hiyo usalli sunnata zawal arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza, raka ya tatu alhamdu, raka ya nne utakwenda kukaa tahiyatu, utatoa salamu. Hapa tumeelewana? Kwa ina maana ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana, ambapo ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Ndugu zangu, huyu amepata faida kwa sababu kweli amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ya kuishi, lakini amesoma kwake. Sahaba huyu mpaka Mtume anafariki radhiyallahu anhu, sahaba huyu alikuwa na hadithi 55 ama 52 ndizo alizokuwa nazo kichwani.